Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady hapa kupitia akaunti yake Instagram, Zari the Boss Lady aliweza kumposti Tiffah siku ya juzi. Aliweza kumposti Tiffah mama kama mama, baada ya watu wote kususa, lakini mama hawezi kumsusia mtoto wake, au sio? Diamond Platnumz hajaposti, Mama Dangote hajaposti, Esma hajaposti, Uncle Shamte hajaposti, Romy Jones hajaposti na wengine wote hawajaposti, lakini Zari ameposti hapa mtoto wake, alafu nakuja tu na kuandika kwamba help me wish my one and only daughter the D. The D hapa alikuwa ameisha kwamba the Duchess of Tanzania. The Duchess of Tanzania, a happy birthday Princess Tiffah. Alafu akawataja hapa watu waliomvalisha. Shakibu Chami akaja akasema happy birthday Tiffah. Happy birthday Tiffah. Huyu akaja akasema happy birthday Tiffah. Zari the Boss Lady akaja akamjibu mume wake Shakibu akamwambia kwamba thank you baba mdogo. Thank you baba mdogo. Maana yake Zari the Boss Lady anaheshimu kwamba bwana asingemuita baba Tiffah. Angemuita baba Tiffah tu lazima kingenuka kwamba oh, we tayari bwana mtoto wetu tumenyang'anywa na nini na nini. Kwa amesema thank you baba mdogo. Huyu akaja akasema happy birthday to the princess. I can't believe it's 9 years. I remember holding her in my hands the day she was born. It feels like yesterday. God bless her with many more years. Na Zari Boss Lady hapa akaja akasema thank you Auntie Rita. Thank you Auntie Rita. Huyu ni Rita Paulsen. So anasema anakumbuka kipindi huyu mtoto amezaliwa alimbeba kwa mikono yake mwenyewe. So inaonekana walikuwa na ukaribu sana kati ya Rita pamoja na Diamond Platnumz. Akaja akasema pia kwamba my birthday mate, happy birthday to you. Mwingine pia akaja akasema kwamba au ni mimi tu, mbona huyu Tiffah birthday zake zinawahi sana kufika. Pia akaja akasema sana tu. Akasema kwamba hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba siku zina charu balaa. Akaja akasema huaga ni mwezi wa 8. Sasa kwamba hata mimi nimejiuliza sasa hivi tu. Nikasema nisicomment, nitafute kwanza hiyo comment. Akaja akasema hata mimi nimejiuliza sasa hivi tu, nikasema nisicomment. Amerudia comment huyu kwa sababu kwamba bro, I feel the same too. Kila siku ni birthday yake huyu. Nimefikiria hivyo hivyo kwa sababu kwamba nimejiuliza hata mimi kimoyomoyo. Kwa sababu kwamba ndio ujue uzee ushakufikia, maana siku zinakimbia. Kwa sababu kwamba ndio na mimi nilitaka kuuliza haki umeniwahi. Kwa sababu kwamba siku zinaenda hani. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo mjomba unazeka huna hata mia. Kwa sababu kwamba kalizaliwa mwezi wa 8 tarehe 6 2015 wako sawa. Na kibinti kangu ka mwezi wa 12 2015. Kwa sababu kwamba Thomas ni huu maskini tu ndio maana tunaona siku zinakimbia sana. Akaja akasema wajinga sana nyie, nilishaona hamtaki kuzeeka. Kwa sababu kwamba mwana ni kitu kidogo, mwaka ni kitu kidogo sana kwa Mwenyezi Mungu akikupa uhai. Sasa kwamba ndo ujue sasa unazeeka. Huyu akaja akasema kwamba unazeeka mpendwa. Akasema kwamba hapana, ni vile anafanya kwamba ni vile anafanya, kwani wewe kila mwaka unafanya au hata unasahau siku ulozaliwa hadi unakumbushwa. So hapa anasema kwamba ni vile Tiffah anafanya, ndio maana wanakuwa wanaona kama siku zinawahi. Yakasema kwamba mwezi wa 8 tarehe 6. Yakasema kwamba hela zipo ndio maana zinawahi. Yakasema kwamba yani kama ulikuwa kwenye akili yangu ndo nilikuwa nawaza ana birthday 3 kwa mwaka, au ni akili zangu tu fujo, au ni akili zangu tu fupi. Okay. Yakaja akasema bro unazeeka, dalili za umaskini huo. Spice Diana akaja akasema happy birthday princess. Huyu akaja akasema thank you beautiful lady Spice. Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba thanks kwamba thanks pure very own Spice. Okay.
Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday sweetheart. Huyu akaja akasema Zari Boss Lady akamwambia kwamba thank you sister. Kwa sababu kwamba happy birthday Tiffah. Zari Boss Lady akamwambia thank you Auntie G. Yakaja sasa pia kwamba oh, who noticed Tiffah looks like Nandy. Happy birthday Princess Tiffah. Yakaja akasema haswa umeniwahi. Happy birthday to her. Yakasema kwamba I so beautiful, happy birthday princess. Zari Boss Lady akamwambia thank you baby. Yakasema kwamba happy birthday baby, happy birthday my baby, may God bless you so much. Zari Boss Lady akamwambia kwamba thank you at Sumi since day one. Kwa sababu kwamba so beautiful, they grow too quick, blessings to her. Yakaja akasema kawa mweupe. Yakasema kwamba punguza makasiriko, kwa sababu kwamba acha ushamba, kwa sababu kwamba AC mwaya muda wote, kwa sababu kwamba hata mimi na wewe tukipata hela tunakuwa weupe, kwa sababu kwamba ulitaka awe orange, kwa sababu kwamba umeulizwa, kwa sababu kwamba kabisa tuzisake tu, hakuna namna. Yakasema kwamba kwani wewe picha zako zote unapigaga na simu gani? Yakaja akasema ushamba tu huo. Huyu akasema kwamba kwani nani kasema sio mweupe? Elewa point, kawa mweupe basi, iwe ni kwa mkorogo, AC au editing, ila kawa mweupe, au nyie picha hamzioni? Yakaja akasema mbwa wewe, toa upuzi wako hapa, kwani uliitwa? Natoa hiyo picha kwenye profile yako si by the way hapo ameanza kutukanana kisa tu huyu hapo kusema kwamba Tiffah kawa mweupe. So watu wakahisi kama jamaa anachamba, anamchamba mtoto. Anamchamba mtoto amekuwa mweupe. Unamchamba mtoto, unamchamba mtoto wa tajiri kawa mweupe, unataka kusema anatumia mikorogo au vipi? Haya bwana. So ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running